Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Nasma.
Wewe unafanya kazi gani upande wa daladala?
Mimi kazi yangu ni
Kazi yako ni saa. Nani alikushawishi au nani ulimuona akawa influencer wako kwa kukufanya ufanye kazi hii?
Ndio mambo haya sasa mimi siyawezi. Mimi bwana hajanishawishi mtu yoyote, ni maisha tu yalionishawishi, na kutokana mwenyewe kidogo kuna mtu alinipa support, unaona. Kwa hiyo ndo nikaingia kwenye daladala.
Una muda gani toka umeingia kwenye daladala?
Toka niingie kwenye daladala na miezi 3.
Una miezi 3. Ndani ya miezi 3 hiyo, ushawahi kukutana na changamoto gani ambayo ni kubwa sana ikakusumbua akili?
Changamoto unazokutana nazo, kwa mfano kama unakuta mtu anababa anaweza akakudai chenchi ikiwa hajakupa hela, unaona. Anaweza akakudai chenchi, muda mwingine anakudai shilingi 100 mpaka matamani kupigana. Kwa hiyo changamoto ni hizo tu binafsi.
Kuna hii wanasema 50 kwa 50, yani wanawake kwa wanaume haki ni sawa. Sasa wewe kama wewe umeamua kufanya kazi za kiume, je, ushawahi kukutana na unyanyasaji wa kijinsia kwenye kazi hii?
Mimi binafsi sijakutana nao.
Au hujawahi kunyanyasika?
Kutana nao kabisa.
Je, unapata ugumu gani kufanya kazi na dereva wa kiume na wewe ni mwanamke?
Changamoto zipo, kwa mfano kama mwingine anaweza akakuhitaji kimahusiano, unaona.
Mpaka sasa hivi ushatongozwa na wangapi?
Ni kama wawili watatu hivi, lakini sijawakubalia kabisa.
Haujakubali hata mmoja?
Hapana. Changamoto ni kawaida zaidi sana wanaonisumbuaga mimi ni wanaume, wanaume ndo zaidi sana. Unakuta mtu anakudai chenchi ikiwa bado hela hajalipa. Kwa hiyo kama hujawa makini binafsi, kama hujatoa tiketi, unaweza ukatoa chenchi 10,000 ikiwa mtu hata hela hajakupa.
Ila na ushawahi kupata hasara yoyote katika kazi hii toka umeanza?
Hasara kawaida, kawaida, kwa sababu kuna siku zingine mtu unaondoka huna hela, kuna siku zingine mtu unaweza ukatoa hela ikiwepo mtu hajakupa hela. Kwa hasara zipo.
Familia.
Mimi binafsi sina mume.
Ila familia yako, watoto, ndugu, wenyewe wanaichukuliaje kazi yako?
Hapo swali gumu.
Tuambie tu uhalisia.
Ndo kama nilivyosema ndugu zangu hawajui.
Ndugu zako hawajui unafanya kazi hii.
Ila na wanaojua ni wachache, lakini hawana shida kabisa. Cha msingi kujitafutia riziki iliyokuwa ya halali. Sio kwamba sijawaambia, kila mtu yupo busy na maisha yake.
Okay, ni mtazamo gani ambao unakutana nao kwenye jamii kuhusiana na kazi hii unaoifanya?
Muda mwingine mtu anakuchukulia kama kazi ya dharau. Unaona, kutokana na mtu unavyokuwepo, afu ukifanya kazi yenyewe ukiangalia za kiume zaidi sana, lakini ndio hivyo.
Je, mabosi wenyewe kipindi unataka kazi hii ya ukondakta wenyewe walichukuliaje?
Hamna. Kwa mfano kama ukondakta anakuchukua ni dereva. Dereva anapewa gari na bosi. Kwa hiyo dereva ndo ana majukumu ya kuchukua wewe au akuacha. Yeye bosi anakupa usiki kabisa upande huo.
Okay, sasa unafikiri nini kifanyike kati ya serikali au mabosi wafanye ili kuweza kuboresha kazi hii ili wanawake na wenyewe wapate fursa ya kufanya, kwa sababu kumekuwa katika upande huu wafanya kazi hizi upande wa wanawake ni wachache sana. Wewe unahisi nini kifanyike ili kuboresha wanawake na wenyewe wajikite katika kazi hii?
Shida sio kwamba labda kazi hamna. Kazi zipo. Sema madereva asilimia kubwa mtu anataka afanye mahusiano ndo akupe kazi. Naona. Na wengine wanaona aibu kwa sababu kazi yenyewe ya kike. Yaani binafsi tu wanawake wenyewe wengine wanaona aibu.
Je, wewe ulishawahi kuombwa rushwa ya ngono?
Ya, lakini ndo sijakubali.
Hujakubali. Hawajawahi kukutishia kukuachisha kazi hii kwa sababu ya vitendo hivi?
Na hapana, ndo kwanza mwenyewe naacha.
Ila hujawahi kukutana na makondakta pia walevi, kondakta anataka akushike akuvute, maana tumezoea kuna unyanyasaji wa design hiyo?
Mimi hapana, sijawahi bado.